Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islami was-sunnah wa ala manhaji salaf al-umma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu ambaye kwa mapenzi yake na hikma zake na taufiki yake kutujalia miongoni mwa wingi katika viumbe wake sisi kuidiriki au kuudiriki mwezi uliobarikiwa wa Ramadhani. Wengi walitamani kuwa kama hivi sisi leo wameamka na funga, na kama tunavyotamani kuukamilisha huu mwezi, lakini yote yapo katika mikono ya Allah jalla jalalu. Wengine hawakufika hapa tulipofika sisi, na wengine wamefika lakini ni wagonjwa, hawatoweza au hawawezi kuufanyia kazi ipasavyo mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani una mambo yake, na katika mambo yake ni kufungwa, yani watu wafunge, na katika mambo yake ni kupatikana kisimamo, yani watu wasimame usiku kwa ajili ya ibada ya sala. Sasa wamo baadhi ya watu ndani ya Ramadhani hivi tunavyozungumza, lakini kufunga hawawezi kwa dharura mbalimbali walizonazo, na vile vile wengine hawawezi kusimama kutekeleza ibada ya sala kwa dharura mbalimbali walizonazo vile vile. Hivyo basi, yule ambaye atawafikishwa na Allah jalla jalaluhu kuyaweza yote mawili haya, kuweza kufunga, na hilo ndilo lengo kubwa zaidi la kuwepo mwezi huu hivi sasa, shahru Ramadhan. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo malengo makubwa ni kuifunga hii funga, lakini funga inafungwaje? Hapa ndipo pahala ambapo panahitajika kuwa na umakini mkubwa sana, kwa sababu wengi wanafunga lakini ile milango ya kuzuia funga zao kuzilea vizuri mpaka zikenda mbele ya Allah tabaraka wa taala zinaridhisha, milango hiyo kwa wao iko wazi, mpaka ifike wakati watu kukosa shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwafikisha katika mwezi huu. Ifike wakati kuna baadhi ya watu wanafunga alafu hawaswali. Hapa ndo pahala pa kusikitisha zaidi. Hii ni kuonyesha kiasi gani mwanadamu ni mchache wa shukurani kumshukuru Allah jalla jalalu kule kumwafikisha kukutana na mwezi huu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ameangamia yule ambaye itaingia Ramadhani mpaka itatoka alafu hajasamehewa dhambi zake, hajamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Yuko katika pahala ambapo mfungaji dua yake hairudishwi na Allah jalla jalalu. Dua ya mfungaji atakapofunga mfungaji kabla ya kuftari, dakika chache kabla ya jua kuzama kufungua kinywa, akikaa kitako akaomba dua, na baadhi ya wanaoviona wanasema wakati wowote mfungaji akiomba dua Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu yuko tayari kuipokea. Basi kuna baadhi ya watu wataingia katika kipindi kama hiki cha Ramadhani, halafu baadaye mpaka Ramadhani inatoka hawakusamehewa madhambi yao, wa hum qad dakhalu bilkufri wa qad kharaju bih, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anawaelezea waovu waliokuwa wakiingia katika vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaingia katika kikao bora, kikao ambacho haitegemewi mtu aingie pale akasikie maneno ya Mtume alafu atoke muovu, atoke hakubadilika, haitegemewi kabisa. Basi kuna baadhi ya watu walikuwa wanaingia pale na ukafiri wao kwenda kujaza gurupu la watu, yani wanaingia kinafiki kinafiki. Mwenyezi Mungu anawaelezea, anasema wahum qad dakhalu bilkufri wa qad kharaju bihi, walipoingia wameingia na ukafiri wao na hatimaye wametoka Wametoka na ukafiri wao vile vile, hakuna walichokipata chochote. Ni hasara kubwa sana kwa watu kama hawa. Wamefanikiwa kukaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanasikia maneno yenye kutoka kwenye kinywa kilichojaa baraka, halafu akatoka na ukafiri wao. Hivyo hivyo ataambiwa yule ambaye ameingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi uliojaa baraka, mwezi ambao milango ya kheri inafunguliwa, milango ya shari hufungwa. Ndani ya mwezi kama huu anaingia mtu kisha anatoka vile vile, hajabadilika chochote. Yaani kwake yeye kuingia Ramadhani na kutoka kwa Ramadhani ni sawa sawa. Dukhuluhu wa khurujuhu sawa, kuingia kwa mwezi wa Ramadhani na kutoka kwa Ramadhani kwake yeye ni sawa sawa. Watu kama hawa wamekula hasara sana. Sasa vipi tutazilea ibada zetu za funga? Hapo panahitajika kuhudhuria sana katika vikao vya kielimu, vikao ambavyo vitakuwa ndani yake vinazungumzwa mambo mbalimbali, mengine yanahusiana na ahkam, hukumu za ibada ya funga, watu wafanyeje ili funga zao wadhibiti barabara, kwa sababu Mtume kasema kauli ya hatari, kauli ya hatari, kauli ya hatari. Mtume anasema rubba saimin laysa lahu hadhun min siyamihi illa al-ju'u wal-'atash wa rubba qa'imin laysa lahu hadhun min qiyamihi illa as-sahar. Huenda mfungaji asipate chochote katika funga yake isipokuwa njaa na kiu tu. Kafunga, tukiamka tukikutana, tunaonana, kila ishara inaonyesha kwamba mtu kafunga. Vijitu vimekuwa vifefefefe, njaa zishawapiga kweli kweli. Funga inakwenda wakati mwingine katika siku za kiangazi inampiga mtu barabara, baada ya salamu tu hana uchangamfu na wenziwe, baada ya salamu tu yani kidogo hivi. Kikubwa anachokifanya kama tasbihi yake mwenye mdogo mdogo hivi, nini tatizo? Kaladaku vipopoo, kaladaku tambi, kaladaku mumunye. Tahamaki saa 5 linamhangaisha. Amumunye ni kama pamba, ukiitia kidogo pepo imekwisha. Basi imekuwa hasemi na mtu, ana hasira kila wakati, atampiga mtu kibao, alimradi mambo yamekuwa hivyo. Basi huenda kuna baadhi ya watu wakakutana na hali kama hiyo, njaa kali, kiu kali kabisa kabisa, hata kuzungumza mtu hawezi kabisa, hasemi mtu. Anakushangaa unapokaa pahala kama hapa, na kuona kama robot, yani Ramadhani alafu unazungumza kama hivyo nini baba, kawaida tu. Basi yeye hawezi hata kuzungumza na mtu baada ya salamu. Basi kuna baadhi ya watu Mtume anasema watakutana na vipigo vizito vya funga kama hivyo, alafu mbele ya Mwenyezi Mungu akenda hamna kitu, kwa sababu funga zao hazikuwa zikilelewa kwa adabu. Kuna adabu siyam, adabu za funga. Funga isomwe, ieleweke, ilelewe vizuri sana, mpaka ukifika muda wa magharibi pale mtu amwambie sasa, ya Rabbi, nimejitahidi mchana kutwa kuilea funga yangu kwa adabu za wajiba na adabu za mustahaba. Zile adabu za lazima za ibada ya funga, lazima kuna mambo uyafanye. Miongoni mwa hayo ndio tunasema watu waswali. Hakuna funga bila ya swala, wala mtu asidanganye. Na swala zenyewe ziswaliwe kwa jamaa bwana, ndio adabu vizuri. Ama mtu atakapokuwa anaswali lakini haswali kwa jamaa, hapa napo pahala vile vile pana kesi nyingine, pana kesi nyingine. Hivyo hivyo kuna adabu mustahaba, yani adabu zinazopendezeshwa ili mtu funga yake iwe nzuri, inapendeza mbele ya Allah jalla jalaluhu. Basi kuna mambo anatakiwa ayafanye aipambe ile funga yake. Kadhalika hivyo hivyo kuna mambo anatakiwa ayaache. Sasa Mtume atamka kauli ya hatari, rubba saimin laysa lahu hadhun min siyamihi illa aljuu wal atash. Huenda mfungaji asipate fungu lolote katika funga yake isipokuwa njaa na kiu. Anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu anasema nimefunga. Mwenyezi Mungu anamwambia we umefunga hivi? We unajua maana ya kufunga we? Mpaka ifikie pahala Mwenyezi Mungu aseme kullu amali ibni adama lahu, ibada zote za mwanadamu ni zake mwenyewe, illa saum, isipokuwa funga. Funga fa innahu li, funga kwa hakika ni yangu mimi. Hamna mtu kujigamba kwamba kafunga.
Funga yangu mimi ndo ninomjua nani anafunga kweli kweli, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye nitakayetoa malipo sawa sawa ya ibada ya funga, kwa kumtizama yule mfungaji vile alivyofunga. Je, funga imekulea hivi? Funga imesifiwa na Mtume, as-saumu junna, funga ni ngao. Je, inakuwa kweli kwako wewe Muislamu funga ni ngao? Ikawa funga kweli ndiyo tiba ya matamanio yako wewe? Au bado umefunga lakini bado matamanio yanakupelekesha na huwezi kuyazuia? Itoshe kuwa Mtume aliwaelekea vijana akiwaambia, ya maashara shabab, enyi makundi ya vijana wa Kiislamu, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yoyote miongoni mwenu aliyefikisha umri wa kumiliki harakati za ndoa na akaoe haraka. Hakuna ruhusa ya kukaa bila ya mke ikiwa eji ishafika inaruhusu, na tayari mtu anamiliki kipato kidogo hivi, anaweza kupanga angalau mafungu mawili matatu ya dagaa, mafungu ya mbatata, mafungu ya tungule, na anapo pahala pa kulala na mwanamke, haraka haraka akaoe. Hakuna masala kujiachia alafu akasema mtu mimi ninaweza. Hamna kuweza kwenye mambo haya kabisa kabisa. Hakuna shehe wala nani kwenye mambo haya. Mtume anasema haraka watu waoe. Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji, kwa hakika funga ndoa itamfanya mtu ainamishe macho chini na auhifadhi utupu wake. Vipitavyo barabarani havitomshughulisha sasa, kwa sababu ana chake nyumbani, wakati wowote, kwa staili yoyote, kwa ukomo wa nguvu zake, anaambiwa rudi nyumbani. Hakuna haja tena ya kwanza kutupatupa macho barabarani. Unaangalia nini wakati wewe yupo ambaye unao uwezo wa kwenda kumwambia huko, haya vua nguo, tembea nikuone nyumba nzima, kaniletee chai, rudi kaniletee hichi, ili mradi tu atembee umuone, hana nguo hata moja. Sasa mbona unarembea rembea macho barabarani? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka jambo la kuzuia hilo macho. Amri ya Mwenyezi Mungu imekuja nzito kwenye kuinamisha macho. Katika suratu An-Nur, katika takriban aya nambari 30, Mwenyezi Mungu anasema qul lilmu'minina, sema Muhammadi, waambie waumini wanaume, yaghudhu min absarihim, wainamishe macho yao chini, sio kila kipitacho kitizamwe, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Wakiinamisha macho, wasipotizama mambo ya anasa na kutii matamanio ya nafsi zao machafu yanayopita mitaani, hilo litawapelekea wayahfadhu furujahum, wahifadhi tupu zao vile vile. Huyo ni mwanamume huyo. Aya ya mbele inasema waqul lilmu'minat, vile vile waambie waumini wanawake, yaghdudna min absarihinna, na wao wainamishe macho yao chini, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao vile vile. Sasa vipi mtu ataweza kufikia kutekeleza amri hii ya Mwenyezi Mungu ya kuinamisha macho chini na kuhifadhi utupu wake? Basi Mtume anasema kimbilia kuoa, au mwanamke aliyefikisha umri akaolewe haraka. Ndipo pahala ambapo Mtume anasema fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji, ndoa itamfanya mtu ainamishe macho zaidi chini na auhifadhi utupu wake. Faman lam yastati', yule ambaye hawezi kuoa kwa sababu uwezo ni mdogo, vipato vinatofautiana, na Mwenyezi Mungu analijua hilo. Na ndiyo maana katika baadhi ya aya akasema waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, na wajizuie wale ambao hawawezi kuoa. Waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan, na wajizuie kufanya machafu. Sio kwamba huwezi kuoa ndiyo unazinizini, kwa sababu zinaa imekuwa hivi sasa kama kununua kipakiti cha njugu tu. Unaingia pahala hivi kuna minyangarika special ya kujiuza hivi, nauza miili yao. Tena unaweza kabisa ukacheki kipi kishawiva, hili bado bichi, hili kidogo lishaanza kupeapea, we mzuri twende, unabinya kabisa, ende. Imekuwa hivyo kabisa kabisa, watu wanapunguza mpaka bei, kama kakupandishia njoo huku nitashusha. Imekuwa hivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema jizuie, waliyastaafif, basi na wafanye ifa, wajizuie, wasifanye zinaa wala wasifanye masturbation, wasipige punyeto hivyo hivyo, wala wasiangalie mikanda ya ex ngono. Waliyastafif, wajizuie. Alladhina la yajiduna nikahan, Wale ambao hawajakuwa na uwezo bado wa kuoa, hata yughniyahumullahu min fadlihi, mpaka Mwenyezi Mungu atakapowawezesha kwa fadhila zake. Hao ni wale ambao hawawezi kuoa. Mtume kawakimbilia watu haraka haraka waoe. Sasa asiyeweza kuoa vipi atajizuia? Kapewa jambo la msaada. Sema vizuri, funga nafasi yake iko wapi? Ili mpaka tuamwambie, akiambiwa mtu we funga yako haina thamani, tujue kakosa jambo moja kubwa sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman lam yastati', na yule ambaye hawezi kufunga hawezi kuoa, fa alayhi bisawm, ni juu yake kufunga, ajilazimishe na ibada ya funga sana. Fa innahu lahu wijaun, kwa hakika funga kwake yeye itakuwa ni ngao inayomlinda barabara. Kila akikumbuka, lakini nimefunga, lakini nimefunga, hatizami. Mfungaji wa kweli kweli hatizami kabisa, hatizami wala hafanyi wala hasikilizi, kila kisichofaa hasikilizi, kwa sababu funga inamsuta. Nimefunga inamsuta, hawezi kusikiliza nyimbo wala hawezi kuzungumza mambo ya kipumbavu akakaa pahala hivi, wala hachezi karata mfungaji wa kweli kweli, wala hachezi bao la kete. Muda wa kucheza bao la kete unao, lakini huna muda wa kukaa kuleta istighfar, kusoma Qur'ani. Si mfungaji wa kweli kweli, hujifahamu, hujifahamu. Namkuta mtu kafunga alafu amekaa pahala hivyo, amekusanyana, wanacheza zuna. Wanasema wenyewe tunapoteza muda, tunauvuta, tunausogeza muda wa funga, tunaikimbiza kimbiza futari, tunaikimbilia futari. Oh, we hukuona jambo la kuikimbilia futari mpaka karata, mpaka keram, mpaka bao la kete, mpaka zuna. Haya ndiyo mambo we imani yako ya kufunga Ramadhani ndio imekufikisha hapa. Pale Mtume kasema man swama Ramadhana imanan, mtu akifunga funga Ramadhani kwa imani kabisa, wahtisaban, na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. We imani yako ndio imekufikisha hapa, ndo ukomo wa imani yako hapa. Ukae uangalie michezo, uangalie nywele za wanawake katika michezo, nywele ya mwanamke haifai. Lakini mtu anakaa anaangalia funga yake huyu haikuwa hivi alivyoisifu Mtume, fa innahu lahu wijaun, funga itakuwa ni ngao. Na katika baadhi ya hadithi anaisifu kwa kusema wasaumu junna, funga bwana ni ngome kabisa kabisa. Mfungaji wa kweli kweli kama ataelewa nini kufunga, inategemewa. Baada ya Ramadhani tumempata Muislamu mzuri, tumempata baba mwema, tumempata mama mwema, tumempata jirani mwema, tumempata muumini wa Kiislamu mzuri baada ya kumalizika mfungo wa Ramadhani. Kama watu wataielewa vizuri, lakini la kama itakuwa ni hivi hivi Kiswahili Swahili hivi, tumeingia katika Ramadhani, ukiandama usiandame, kesho Ramadhani ndo hivi ndo hivi. Basi kama hivi tuingie Ramadhani tumalize, halafu iwe tuko vile vile. Waliokuwa wakionekana msikitini ndio wamebakia, lile gurupu la kuabudu Ramadhani limetoka, alimradi mtu mwizi vile vile baada ya Ramadhani, mwizi wa nazi anajulikana, mwizi wa viatu msikitini anajulikana, karudi vile vile, na wazinifu wamerudi pale pale, wasikilizaji nyimbo wamerudi pale pale, wasioswali wamerudi kule kule. Alimradi imekuwa Ramadhani si chochote si lolote, haikumlea mtu katika dini, haikumlea mtu katika mambo ya kidini. Hawa ndio wale ambao rubba saimin, huenda mfungaji laisa lahu hadhun min siyamihi, asipate lolote katika funga yake, illa aljuu wal atash, isipokuwa njaa na kiu tu, isipokuwa njaa na kiu tu. Sasa lakini upande wa pili vile vile, warubba qaimin, na huenda msimamaji atakayesimama tarawehe nyingi, qiyamul laili kingi, juzuu nzima, hapwesi na hivi na vile, au wakati mwingine kachoka, anahitaji kwenda kupumzika, lakini anasema sitaki kukosa tarawehe, hainipiti mie. Huyo sawa. Je, wakati wa funga yako wewe ulikuwa unajikinga na yale mahdhurat, mambo yaliyotahadharishwa ambayo yanakwenda yanaweza kuipukutisha funga ya mtu? Anakutikana mtu mchana wa Ramadhani kafunga, lakini mambo yake ni ajabu ajabu kabisa kabisa. Hazuii mdomo, hazuii mdomo, wala hazuii masikio, wala hazuii macho. Na hapa kwenye macho ndipo pahala pamoja, pahala pa hatari sana, pahala pa hatari sana. Wanawake wanachangia kutuharibia funga zetu kwa kiasi kikubwa.
Kiasi kikubwa sana, kiasi cha kwamba pangelikuwa pana nafasi kidogo tu ya kuweza kusema jambo kiserikali likatekelezwa, basi la mwanzo tungewaomba watupe ruhusa ya kuwabia mikwaju hawa wanawake wanaotembea ovyo, wanaharibu funga za watu kweli kweli. Na wakati mwingine katika mitaa yetu ndo kuna mabaa, ukipinda kona hivi baa hilo hapo, unarudi zako nyumbani unapita kwenye baa, unakuja msikitini unapita kwenye baa, alimradi ikitokezea bahati mbaya, kama wasemavyo Waswahili, bahati mbaya, bahati mbaya imetokezea, watoka zako nyumbani waja msikitini, sema hatari hiyo, imetokezea bahati mbaya, simu imepigwa huko chini ya mlango wa baa, inabidi upokee simu yako kidogo hivi, basi linatoka nyangarika mle ndani, linakuuliza bila kujali kwamba huyu hivi alivyovaa kama ostazi ostazi hivi. Sasa anakuuliza, vipi nikufungulie mlango? Yani anafikiri wewe ni mteja umesimama chini ya mlango unataka kwenda kupata huduma ndani mle, kumbe maskini unapokea simu tu. Hivi ndivyo mabaya yako chini ya mitaa yetu, kiasi kikubwa kama hiki yanaharibu funga kiasi kikubwa. Na ndiyo maana ukaukuta Uislamu ni mkali kwenye masala ya hijabu ya mtu mwanamke. Masala ya hijabu ya mwanamke Uislamu ni mkali sana, tena mkali sana bwana, kuliko watu wanavyofikiria kwamba ni hiari hiari. Hapana hiari katika masala ya hijabu. Funga za wengi zinaharibika kwa sababu ya wanawake. Wanaume na uzembe wao watahukumiwa kivyao na Mwenyezi Mungu kwa kuziharibu funga zao, kwa kuachia macho yao ovyo ovyo. Lakini chanzo kikubwa ni hawa mailat mumilat, ambao wao tayari washapinda, washaiacha njia sawa sawa, na wanawalazimisha wanaume vile vile kutoka katika mstari wa sawa. Ndiyo maana tunasema sheria ya Kiislamu iko msumeno wake ni mkali sana. Mwanamke asiyevaa hijabu ya kisheria ana nafasi nzito sana mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa sababu kile ambacho yeye anaweza kukiona, mimi sinko simple simple tu, nishavaa mtandio wangu na hiki changu naweza kutoka, nani atanitizama mie? Yule anayejiona hivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba, yule ambaye anaonekana mbaya na wengi, yuko mmoja anakufa anaoza pale, chongo chongo, kwa maana ya chongo. Mtu anasema makengeza tu yale makengeza tu, lile chongo, anasema kengeza, mlemavu mlemavu mlemavu, anakwambia zile ni mbwembwe tu, anatembea kwa mbwembwe, mlemavu yule. Mwingine anasema zile ni mbwembwe, alimradi tu kashapenda, kishakufa, kishaoza. Hii yote hii ndiyo tupate mafunzo ya kuambiwa kwamba funga ni ngao. Isipokufikisha wewe pahala ikawa ni ngao ya kweli kweli, hasa ikawa umefunga halafu umehifadhika barabara, huenda ukaingia katika grupu la wale watakaofunga halafu wasipate chochote isipokuwa njaa na kiu, na wengine wasipate lolote, wakasimama usiku isipokuwa machofu tu, machofu tu. Maana alikuwa kishachoka na kazi zake, pirika zake mchana, alitakiwa arudi zake nyumbani aende kapumzike. Sasa maana kwenda zangu tarawih msikitini, kama hiyo imani ipo basi kaja tarawih msikitini, kasimama hapa tunaswali purukushani, nenda rudi, nenda rudi, mpaka juzuu imemaliza takriban saa moja au saa moja na robo, na wakati mwingine maimamu akiwa lezi lezi mpaka saa 1:30 inaweza ikafika tarawih. Alafu mtu anatoka katika kisimamo kama hicho, Mwenyezi Mungu anamwambia huna kitu, hujafunga wewe, funga yako sitaki mimi. Hapa ni pahala pa hatari sana.